Leo tunazungumzia au tunatoka kwenye taasisi za elimu ya juu. Kwa hiyo tunazungumzia ukatili ambao unatokea katika elimu za juu. Katika eneo hili kuna sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni kwa wanafunzi wetu, mchakato mzima wa utoaji elimu. Kama nilivyotangulia kusema, kuna baadhi ya matukio au vitendo ambavyo vinaonyesha kwamba hata katika ufundishaji, katika utoaji maksi, kuna baadhi ya wenzetu, bahati nzuri si wengi, lakini baadhi ya wenzetu wanatumia madaraka yao vibaya kuwanyanyasa hasa wanawake kijinsia ili waweze kuwafaulisha, na ikishindikana hivi wanawafelisha. Sasa hilo ni tatizo. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya kazi. Kuna watu wanafanya kazi huko. Tunatakiwa tuhakikishe pia wanaofanya kazi kule, wanawake na wanaume, wanaona mazingira ya elimu ya juu wanakofanya kazi ni mazingira salama, bila kujali jinsia au jinsia zao. Kwamba mama mwenye watoto, mama mtarajiwa, kwa maana yule labda mjamzito, asijisikie au asifanyie vitendo vya kumnyanyasa, vya kumdhalilisha kwa sababu tu ya hiyo hali yake. Kwa hiyo aone mazingira yao ya kazi kwamba ni mazingira salama na mazingira rafiki. Kukabiliana ukatili wa kijinsia kwa ujumla hapa nchini, serikali na wadau mbalimbali tumeanzisha hatua kadhaa, nitazitaja tu baadhi hapa. Tumeanzisha na tunatekeleza mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya watoto na wanawake, mpango wa 2017-18 na tunatarajia uishe 2021-22. Mpango huu una lengo la kupunguza ukatili wa kijinsia angalau kwa asilimia 50. Nasema angalau, yani hapo tukishindwa kabisa, lakini sisi lengo letu ni tutokomeze kabisa ukatili wa kijinsia kokote ulipo, iwe ni manyumbani, iwe sehemu za kazi, taasisi za elimu ya juu. Na lakini pia tumeanzisha madawati ya jinsia na watoto katika vituo vya polisi katika maeneo mbalimbali. Sasa hivi viko takriban madawati 420 ambayo yanafanya kazi vizuri na kuwawezesha wahanga au watu ambao kwa njia moja ama nyingine wanadhani au wanahisi kunyanyaswa au kufanyiwa ukatili wa kijinsia kutoa taarifa. Tumeanzisha vituo tunaviita vituo vya mkono kwa mkono, one stop center. Kama mnafahamu, matukio ya ukatili wa kijinsia, tuseme ubakaji kwa mfano, vinapotokea huwa vinaambatana na hali ya unyanyapaa na vitu kama hivyo. Wahanga wakati mwingine wanaona shida kwenda kutoa taarifa. Kwa lazima tuwatengenezee mazingira rafiki ya kupata huduma zile zote za msingi ambazo wanazihitaji. Kwa vituo hivi vya mkono kwa mkono, one stop center, vina huduma kubwa tatu. Huduma ya ustawi wa jamii, kwa maana kwamba mtu wa kumfanyia unasihi huyo muhanga aweze kukabiliana na janga ambalo amelipata, tuseme labda ni ubakaji au vitu kama hivyo. Lakini ya pili ni huduma ya kitabibu. Ndio maana vituo hivi vingi viko katika vituo vya kutoa huduma za afya.